Kinachoniuma ni dada yangu. Juzi tu nilikuwa nimempangisha fremu kwenye hii nyumba, alitoa milioni 10 akitegemea hii mwezi wa kwanza alipie kodi, lakini kwa bahati mbaya yametokea maafa. Yametokea maafa. Mimi binafsi roho inaniuma sana kwa sababu ni dada yangu.
Pole sana. Alikuwa shatoa hela tayari.
Yeye alikuwa ameshatoa hela na jana ndo alikuwa anapanga mizigo yake humo ndani kwenye fremu.
Mizigo yake humo ndani. Sasa kuhusu jengo ku matengenezo ilikuwaje sasa? Watu wanazungumza jengo lilikuwa linatengenezwa.
Yaani matengenezo, mimi niseme mimi ni mwenyeji wa hii Kariakoo. Ni kwamba matengenezo, ile nyumba ilikuwa ina underground, ila sema ilikuwa haiko official. Walikuwa naifanya official kwa ajili ya kuweka maduka mwake. Mwanzoni ilikuwa ni store. Kwa hiyo walikuwa natoboa kuunganisha na majengo mengine, ila ni kwamba labda watakuwa wametikisa nguzo ambayo imeshikilia nyumba, ndio imeleta itilafu kama hii.
Dadako kwa kuongea naye labda sasa hivi umeshawasiliana naye labda yani
Mimi nimewasiliana, mimi mpaka leo imeniuma, sijampigia, naona aibu, ila nimeongea na dada yake akasema kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, yeye ni msabato, leo ameenda kanisani, hakuweza kufika dukani.
Unahisi mwenye jengo sasa ana haki ya kuwarudishia pesa zao kwa maana kwa serikali au itakuwaje sasa kwenye hili?
Hapana, kwa sheria ya Kariakoo inajulikana kama hivi imetokea maafa, yeye mwenyewe akuomba iwe hivi, akitengeneza kirekebisha, atadukabidhi frame tena upya.
Sasa pole sana kwa hili ambalo limetokea hapa.
Nashukuru sana blaza.
Asante. Bana, pole pole na ajali pia.
Asante.
Pengine tukio hili kwako wewe umelipokeaje na umelipata saa ngapi sasa kwa maana taarifa kuliona?
Kwa kweli sisi tangia asubuhi tulikuwepo hapo, tangia tokeo linaanza. Kwa kweli tumehuzunika sana. Ndugu zetu wengine washatolewa, wengine washapelekwa hospitalini, ila wengine ndio bado wanazidi bado kutafutwa, wako chini bado wanatuma meseji. Umeona? Wengine bado wanatuma meseji, bado wanahitaji nani? Bado wanahitaji uokolefu. Umeona ndugu zetu kama hao sasa hivi bado ndio wanafanya mchakato wa kuwatoa. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, tunaangalia kwamba wakitolewa kwa hali gani, au sio bwana? Tutajua sasa cha kufanya. Ndio kama hivyo wanatolewa hapo, wakishatolewa kama wako freshi wanapelekwa hospitalini. Ndio kama hivyo wengine washapelekwa hospitalini, tunaambiwa wengine huko kwa washakufa, wakati hapa wametoka wote wazima, wengine wamekufa huko kwa pressure. Kwa hiyo ndio kama hivyo, ni jambo la kusubiri, tunaangalia huko chini ambao wanaotolewa huko kwamba wana hali gani, wafanyie pia matibabu hivyo hivyo kama wenzetu waliopelekwa huko hospitalini. Wengine bado wako hai, wengine washafariki. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, tuangalie kwamba itakuwa kwaje hapo. Ndio kama hivyo.
Nataka nifahamu pengine hasa sasa kwa kuangalia hasa chanzo ni nini hasa kwenye ajali?
Kwa kweli hiyo gorofa hapo hiyo, mwenyewe juzi alikuja hapo, kuna ambao alikuwa underground ya chini, wakaambia jamani, tunaomba jamani kwa yani tunaomba ni kwa nani? Tunaomba kwa nani? Baada ya nani? Baada ya wiki moja au mbili tufanye kwanza manani, turekebishe kwanza huku chini, watu watoke.
Watu watoke.
Sasa wengine ndio kama hivyo, wengine wakachukulia masihara, wengine bado walikuwa hawajatoka, wengine walikuwa wameshatoka. Sasa ndio kama hivyo, kumbe ishatokea kitu kama hiko. Mwenyewe kumbe alikuwa bado anajua kwamba hii ghorofa yangu imekaa miaka mingapi na mpaka hapa ilipofikia, kwa hiyo itakuwa ishachoka, au sio bwana? Ndio kama hivyo ikatokea asubuhi hapo ikaporomoka. Ndio kama hivyo, wengine washaokolewa, wengine ndio kama bado wanatafutwa. Kwa hiyo tusubirie kwamba wakitolewa kwa wana hali gani, basi ndio watu ndio watajua, watajulishana ndani zaidi.
Taarifa za jengo kumbe kutengenezwa, waliomba pia watu watoke pia kwenye
Yaani waliomba tu wale ambao underground chini tu, wale wa chini kule, ila wengine wa juu yake wala haina shida, wao hawajaambiwa kitu chochote.
wale wa chini kule wahame. Unahisi kwenye hili hasa sasa lawama ziende wapi? Viongozi wa soko la Kariakoo ama bosi mwenyewe mwenye jengo lenyewe ama ni wapangaji wenyewe kwa maana wanaofanya biashara hapo?
Ili kwa kweli hili halina la kumlaumu mtu, maana unakuta watu kama ndio wao walishaambiwa bwana, tunaombeni msogee kama wiki mbili hivi au moja tufanye marekebisho. Sasa ndio kama hivyo watu ndio walikuwa na nani, wengine wanatoa toa, wengine bado walikuwa hawajaanza. Ndio kama hivyo sasa likatokea kama iko, lakini mwenye nyumba alishasema jamani, mimi nawaambeni wa huku chini wote tokeni.
Okay.
Kama vile ikatokea kitu kama hiko.
Ni taarifa ambazo kamanda amezitoa hapa, amesema watu takriban 42 wametolewa kwa maana akiwa majeruhi na watu watano tayari washapoteza maisha. Kwa experience yako, kwa maana unafanya kazi maeneo haya, wewe unahisi jengo kama lile linaweza na watu wangapi hasa, na namna ajali ilivyotokea unategemea watu wangapi kama bado hawajatoka humo?
Kwa kweli watu bado ni wengi wako chini. Hatujajua kwamba wako wengi kiasi gani. Ndo kama vile, lakini watu ni wengi bado ndani huko.
Sasa jana nakuja
Watu wengi sana kwa kweli walitolewa wale ambao walikuwa kwenye hii nani ya kwanza hii. Ndo walishatolewa tolewa, ila sasa sijajua kwamba washatolewa wote au vipi. Lakini wale wote wale ambao au mnasema 45 wote ndo walikuwa kwenye nani ya juu hii. Wengine walikuwa store wakafanya manani mchakato hapo, wengine ambao walikuwa store wakafanya njia njia wakawatoa. Lakini kwenye underground huko chini kwa kweli bado. Kwa kweli bado mpaka sasa hivi ndio bado wanazidi kutafuta hapo njia ya kwenda kuwatoa.
Ushauri wako kwenye hili ni upi? Ushauri wako?
Mi kwa kweli ushauri wangu, mi kwa kweli mi niombe tu. Yaani mi nimuombe Mungu tu watoke salama ndugu zetu huko chini.
Sasa na walikuwa wanatumia message huko mweze kuwasaidia.
Watoke salama. Watu wengi sana wametumia message ambao wana namba zao huko chini ili waweze kuwasaidia.
Wanaomba. Okay, sawa. Kaka, kwema ndugu yangu.
Kwema kwema.
Pole sana na ajali.
Asante, tunashukuru sana.